Unajua kuna watu wengine wanajifariji, anajua akisha tubu yameisha. Ha, pakutengeneze. Ndio maana siku moja nilikuwa nazungumza na wanaume, nikasema wako wanaume ambao ulichezea maisha ya mabinti we, mpaka wengine ukazaa nao mtoto wa kwanza, wa pili, alafu baadaye unaokoka, unagundua we ni mume wa mtu, kule ulikuwa unafanya mambo ya kijinga. Alafu naanza kumwambia we binti, mimi nimeokoka, kuanzia leo tusijuane. Sawa, msijuane. Hawa watoto wa zinaa. He? Kwa hiyo wapambane na hali yao. Wapambane na hali yao. Wewe ndio baba yao. Haijalishi ulizaa kwa bahati mbaya, goli ni goli. Hata kama umejifunga kwenye goli lako, watasema aliyefunga goli hili ni beki, alijifunga. Sawa, halitahesabika katika wafungaji bora, lakini na wewe ni miongoni mwa watu waliojifunga. Sasa wewe unasema haya magoli nilifunga wakati nacheza ndondo, kwa hiyo ndo hayaonyeshi kwamba wewe ni mfungaji bora. Wale watoto wale wasomeshe, wanunulie viwanja, wewe ndio baba yao. Ni kweli ulifanya katika hali ya ujinga, lakini haimaanishi ndo unawacha. Hivi mnasoma Biblia ya wapi? Hata Abrahamu wakati anamwacha yule kijakazi, hakumwacha kijinga jinga namna hiyo. Hakusema kuanzia leo toka, hapana. Hata Mungu mwenyewe alisema mpeleke mahali ambapo ataenda kustawi, ataenda kuendelea. Akapelekwa mahali ambako kuna mafuta, kuna vitu vya maana. Ndio maana mpaka leo Waarabu wana utajiri wa mafuta. Hayo mambo mengine wameyataka wenyewe, lakini kiukweli walipelekwa mahali penye rutuba. Sasa wewe unamwachaje hivi kirahisi tu? Umemchezea wewe mpaka umemkongoroa, ameshakuwa skirepa, alafu unamwacha kienyeji. Mpe mtaji aende kwa amani, mjengee nyumba aende kwa amani. Ulimpotezea muda wake. Toba na matengenezo. Nikisema hivi ndio mnachukia. Kama umekaa karibu na mwanaume muangalie, maana hata sura tu itakusomesha tu kwamba huyu jamaa kuna mahali katerekeza watoto, kuna mahali katerekeza, yani hataki. Sasa mimi sasa nimeokoka bwana, usinikumbushe ya zamani. We, mtoto anatakiwa kwenda shule. We, mimi nimeokoka, usinikumbushe ya zamani. Ha? Huyo kiumbe alijileta mwenyewe duniani. Wewe ndio ulisababisha awepo, na yeye hana baba mwingine, ni wewe. Ulimzaa kimakosa, utamlea vizuri. Amen. Ajali yako isisababishe sasa unaanza kuterekeza watu. Ndio maana leo tuna watoto wengi wa mitaani na wengine ni watoto wa wapendwa. Ulizaa kweli ukiwa mwana wa dunia. Sasa kuokoka hakumaanishi unakwepa wajibu. Toba na matengenezo. Najua hii ni ngumu kumeza kamulia ndimu, lakini ukweli ndio wenyewe. Hatuwezi kulemba hapa wala kukufariji, lazima tukwambie ukweli. Amen. Kwa maneno haya, Morning Glory ya Jumatatu siji na mimi sipo. Ndio tunaagana. Nakupa assignment sasa. Nakupa homework kwamba yale yote uliyoyakoroga hakikisha unayatengeneza, unayaweka sawa. Toba na matengenezo. Tulisema jana, huwezi kusema oh, sasa jogoo mwenyewe nilishakula zamani, kwa hiyo Mungu nisamehe kwa kuwa nilikula mwaka jana, tusameheane. Akija jogoo mwingine ndo nitalipa. Amna, jogoo wetu tunamtaka. Ulikula vitamini vyake ndivyo vinavyotembelea leo. Tumashavu twako tumenona kwa jogoo uliochukua kanisani, alafu hutaki kumlipia. Ukitoka hapa katafute hela za jogoo. Ukitoka hapa katafute pesa za vitenge. Ulishona mpaka mashati unayo, alafu hutaki kuyalipia, unasema nimetubu madhabahuni, Mungu amenisamehe. Toba na matengenezo. Usiishie tu kusema nisamehe. Ndio maana tunawaambiaga watu, kama kuna mtu mlikosana, umegundua kwamba ulichokifanya ni kosa, ukatubu, uende ukatengeneze naye.
Lazima mwambie samahani, tuligombana pale, nikakutukana, nikafanya hiki, nikazira, nikasema wewe na mimi basi, lakini Mungu amesema na mimi, naomba yaishe tu yamalize. Kama yeye atakataa, lakini wewe umenawa. Wewe umejitoa kwenye kifungo. Amen. Sio nimemuomba Bwana kwamba nisamee. Kwa hiyo si amefuta, alafu katengeneze. Katengeneze mambo yaishe.